Fayajiu alqatilu, anaweza akaletwa mtu ambaye aliua. Alqatilu ni mtu ambaye kaua mwenzake au wenzake. Fayaqulu, muuaji akiona hivyo vitu atasema, fi hadha qataltu, kwa sababu ya vitu hivi mimi nimeua watu. Yani kule migodini kuna vituko si vya kawaida vinatokea. Mwenzako au wenzako wamekuona umechimba umechimba, wiki, wiki mbili, miezi, miezi mitatu, siku ukikwaa jiwe unatoka nalo, wakikuona jamaa wanakupiga nondo ya kichwa, wanaondoka na jiwe. Unaona, ndio mambo ya huko wenyewe wanavyosimulia. Jela tunakutana nao saa zile, kazi mbaya sana. Maana mtu atakuwa keshachimba muda mrefu hajapata. Sio kila ukenda unapata. Unakwenda unarudi hukupata kitu, unaenda. Sasa akionekana mtu katoka na mali, la, hawamwachi. Unaua ile mali uipate wewe. Sasa muuaji akiona mali ziko nje nje na siku hiyo soko hakuna wala hakuna sonara anayoitaka, atasema kwa ajili ya kitu hichi mimi nimeua. Wayajiu alqati, na atakuja jambazi yule mporaji wa misafara au wanaitwa qati'u tariqi. Kuna watu hukaa kwenye majia majangwani humo, wakavizia wafanya biashara, wakawaua wafanya biashara, wao wakaondoka na mali zao. Kwa hiyo na qati'u tariqi naye atakuja kwenye mazingira hayo aseme, fayaqulu, aseme fi hadha qata'tu rahimi, kwa sababu ya mali hii mimi nilikatana na ndugu zangu na jamaa zangu. Huyu qati'u rahimi, mimi nilijifanya ni mtu mwenye maisha ya pekee, nikawa sitaki ndugu wala jamaa kwa sababu ya mali hizi. Leo hazina bwana, hazina mwenyewe. Wayajiu sariqu, atakuja na mwizi naye anapiga plani za muda mfupi na muda mrefu, nikamuibie nani, niibe nini. Mwizi naye akiona hiyo hali, fayaqulu, atasema fi hadha quti'at yadi, kwa sababu ya mali hii nilikatwa mkono wangu mimi, nilihukumiwa kwenye mahakama ya Kiislamu, nimeiba kitu hichi nikatwe mkono. Kwa ajili ya hichi nimekatwa mkono wangu kwa amri ya mahakama. Leo kipo hakina mwenyewe, hakuna anayekihitaji. Thumma yad'auna fala ya'khudhuna minhu shay'a, wataitwa waambie chukueni, hawatochukua chochote, kwa sababu wewe unaenda kumuuzia nani? Utapata nini siku hiyo? Hakuna soko la vitu hivyo, hawachukui kitu. Leo ni mali, lakini kuna siku mali hii mtu haitaki, haina manufaa yoyote kwa mtu. Kwa hiyo ardhi itatupa vitu vyake nje. Waqala al-insanu, na mazingira hayo yakija, mwanadamu atasema malaha, hii ardhi leo mbona iko hivi, ina nini? Waqala al-insanu, na atasema mwanadamu malaha, ardhi ina nini leo, imesibiwa na nini? Yani waqala al-insanu, na atasema mwanadamu malil ardi, ardhi leo ina nini? Tazalzalat, imetetemeka. Hadhihi zalzalati alazima, imetetemeka au inatetemeka mtetemeko mkubwa kama huu. Walafadhat ma fi batniha, halafu imetapika vyote vilivyokuwemo ndani yake. Si tuko tunahangaika muda mrefu, tunachimba, tunaenda chini kuvitafuta, wakati mwingine tunakosa. Leo ardhi inavitema, inavitapika nje, havina mwenyewe. Yakulu dhalika, atasema hivyo mwanadamu, dahshatan wa taaban min tilka alhala alfadhiya, atakuwa kashangaa na atakuwa kachoshwa na hali hiyo ambayo ni ngumu, inafadhaisha binadamu. Hiyo hali itamchosha, atakuwa kashangaa sana. Anauliza, malaha, leo ardhi ina nini? Mbona hivi mambo yanaenda ovyo ovyo? Yaumaidhin, siku hiyo, yani siku ambayo yatatokea mazingira hayo, tuhadithu akhbaraha, ardhi itaongea habari zake. Tuhadithu, itahadithia, itasimulia, akhbaraha, habari zake. Ardhi nayo ni kiumbe kama ambavyo wewe ni kiumbe.
Umewezeshwa kusema, aliyekuwezesha wewe kusema, na ardhi ataisemesha, itasema pia. Fi dhalika alyawmi alasibi, kwenye siku hiyo ngumu, yauma alqiyama, yani ndo siku ya kiyama tayari hapo. Tatahaddathu alardu, ardhi itaongea. Watukhbiru bima umila alaiha min khairin au sharrin, maongezi yake ardhi itakuwa inatoa ushahidi au inatoa habari ya mambo yaliyotendwa juu ya mgongo wake. Ikiwa ni ya kheri, itamshuhudia mtendaji wa hiyo kheri, kheri aliyoitenda, na ikiwa ni ya shari, itamshuhudia mtendaji wa shari hiyo, shari aliyoitenda. Kwa hiyo kama kuna watu wasiojulikana, ardhi pia inawajua, maana huyu mtu katokana na ardhi. Kwa hiyo ardhi inawajua vizuri watu, itawatolea ushahidi. Watashhadu ala kulli insanin, ardhi itatoa ushahidi juu ya kila mwanadamu, bima sanaa ala dhahriha, kwa alichokifanya juu ya mgongo wa ardhi. Yani nyinyi siku hizi Allah kakupeni teknolojia ya kutengeneza cameras kila pahala. Pakitokezea tukio, watu wanaenda tu maeneo maalum, hebu tupe picha za jana, kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi, yote yaliyojiri kamera ni kama jicho imeona, alafu kilichoonekana kimehifadhiwa. Kwa hiyo wanaperuzi wenyewe, sasa imeingia gari, kashuka huyu jamaa, huyu mimi namjua huyu, kwamba ufahamu wewe hapa duniani huko sirini unajulikanwa, na halafu kama umesimama hapa Kianga unaonekanwa mbali, hata kungekuwa hakuna hizo kamera, wewe unaonekanwa na kila kilichopo ardhini. Huu mti unakuona, kiwambaza kinakuona, ardhi yenyewe inakuona, vitu vingine vinakuona. Na nikupe mfano kama unaonekana ukiingia saluni siku hizi, saluni nyingi za wenye kunyoa nywele, si wanafunga vioo, wanabandika vioo vikubwa ukutani. Kwa hiyo unaweza ukakaa umeelekea huku, lakini wanaopita barabarani unawaona pale, ah, fulani huyo kapita. Picha yako wewe imeenea eneo lote hili, lakini hakuna ile medium ya kukutafsiria au kukuonyesha picha, lakini imo. Kwa hiyo mimi niko hapa, akipita mtu kule na kioo chake, kioo kinamwezesha kuniona, lakini hata kile kioo kikipita, uwezekano wa ile picha yangu kuwepo pale upo. Sio, umenifahamu eh? Kwa hiyo kama kutawekwa kioo kule, kioo kinaweza kikasaidia kuona, na wakati mwingine wala si kioo, rangi tu nzuri imefanywa na smooth finishing inamwezesha mtu kuona. Au tiles hizi za kisasa tunabandika tiles nyingine, unaweza ukamuona mtu unaswali hapa, lakini nyuma uka fulani yule unamuona. Kwa hiyo kuwepo kwako hapa kwenye eneo hili, wewe picha yako kila pahala huko ipo. Kukawa na ile means medium ya kuiwezesha ile picha ionekane, itaonekana. Lakini kama haipo hiyo medium ya kuonyesha kitu, ile picha ipo. Kwa hiyo wewe unaonekana lolote unalolifanya, picha inaonekanwa na sauti. Mi naongea hapa, mtu aliyoko nje anaweza akanisikia naongea, ndiyo eh? Lakini neno lililosababishwa na ulimi wangu na midomo yangu likishatoka hapa baada ya mie kutamka, linapokwenda masafa ambalo linaweza kusikika, likisha linaishia wapi? Yani haya maneno, voices zinazotoka hapa ardhini zikesha zinakwamia wapi? Nyingine mnahifadhi humu, hivi vinanasa maneno yenu, mmefahamiana? Yale ambayo hamkuyanasa, mimi nasema na wewe unasema, yanaingia kwenye anga la Allah, halafu yanaishia wapi? Nafikiri ndo basi ukishatamka yanaisha. Hayajaisha, yanahifadhiwa pia. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mwanadamu hatoi lafdhi yoyote kinywani mwake isipokuwa lafdhi hiyo imehifadhiwa. Wako viumbe maalum Allah amewaweka kuhifadhi kila anachokifanya mwanadamu.
Kwa hiyo hao waliopewa kazi ya kuhifadhi wanahifadhi, na vingine Allah kaviweka vya kuhifadhi hata viumbe wengine hawajui. Vinahifadhi maneno, vinahifadhi picha, vinatunza matukio na kila kitu. Kwa hiyo siku hiyo ikifika, Allah ana nyenzo nyingi za kupatia habari. Allah ana vitu vingi vya kuvitumia kama mashahidi wake. Kasema katika Qur'ani kwenye baadhi ya aya, yauma nakhtimu ala afwahihim, kuna siku ambayo mimi nitakuja kuifunga midomo ya binadamu, kwa sababu mdomo ni kiungo kilichozoeshwa kusema uongo. Nakhtimu ala afwahihim, nitakuja kufanya midomo yao isiongee, na ifunga midomo. Watashhadu arjuluhum wa aydihim, au watashhadu aydihim wa arjulihim bima kanu yaksibun. Tutataka ushahidi utolewe na mikono yao na miguu yao kutokana na kile walichokifanya. Na aya ziko nyingi, nyingine nasema ngozi zao zitatoa ushahidi. Kwa hiyo utajaribu kutaka kusema uongo, uidanganye mpaka mahakama ya Allah. Utakapofanya zoezi hilo, mdomo unazuiliwa kusema. Mkono wako ambao si kiungo kilichozoea kusema kitasema. Mguu wako utatoa ushahidi, nilikwenda pahala fulani. Utupu wako utaongea, niliingizwa pahala ambapo si halali. Yote yatakuwa ushahidi wake upo. Kwa hiyo ardhi ni moja kati ya mashahidi. Allah anasema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, hiyo siku ardhi itasimulia habari zake. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itasimulia habari zake. Fi dhalika alyawmi alasibi, kwenye siku hiyo ngumu, yauma alqiyama, ambayo ni siku ya Kiyama. Tatahaddathu alardu, ardhi itazungumza. Watukhbiru bima umila alaiha min khairin au sharrin, itatoa taarifa au itatoa habari juu ya kila kilichofanywa juu yake, kikiwa ni cha kheri au cha shari. Ardhi itatakiwa iseme, itoe ushahidi. Watashhadu ala kulli insanin, ardhi itamtolea ushahidi kila binadamu, bima sanaa ala dhahriha, kwa kile ambacho binadamu huyu alikifanya juu ya mgongo wa ardhi. Ardhi itasema. Ardhi inatunza kumbukumbu vizuri sana. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kuna hadithi imesimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu amesema, qaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yauma idhin tuhadithu akhbaraha, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama alitusomea siku moja aya hii, yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itasimulia habari zake. Faqala, alafu Mtume baada ya kuisoma hiyo aya akasema, atadruna ma akhbaruha, nyi mnafahamu hizo habari zake ni zipi? Anawauliza wanafunzi wake, masahaba wake, atadruna ma akhbaruha, hivi tuseme nyinyi mnajua habari zake hii ardhi ni zipi? Qalu, waliokuwepo hapo wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi, si hatujui habari zake. Qala, mtume akawaambia, fa inna akhbaraha, hakika ya habari zake ardhi, an tashhada ala kulli abdin, itamtolea ushahidi kila mja wa Allah, au amatin, au mjakazi wa Allah. Abdin ni mtumwa wa kiume na amatin ni mtumwa wa kike. Yani maana yake ardhi itamtolea ushahidi mwanamme yoyote na mwanamke yoyote, bima amila ala dhahriha, kwa yale aliyoyafanya juu ya mgongo wa ardhi. Ardhi inawajua wote waliotokana na ardhi. Taqulu, ardhi itasema siku hiyo, amila yauma kadha kadha wa kadha, huyu bwana au huyu bibi siku fulani alifanya tukio fulani hapa, alifanya kitu fulani hapa. Fahadhihi akhbaruha, hizi ndo habari zake ardhi itaongea siku hiyo. Wa fil hadithi, na imekuja pia katika hadithi amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, tahaffadhu min al-ardi fa innaha ummakum, hebu ioneni haya, jihifadhini na ardhi. Jihifadhini na ardhi, yani chungeni, iogopeni sana ardhi.
Tahafadhu, jihifadhini ili ardhi isikushuhudieni kwa uovu. Jihifadhini na hii ardhi, kama kuambiwa bwana muogope fulani, fulani si mtu mzuri, yule usalama wa taifa. Wallahi upate usingizi ukimwona. Kweli si kweli? Yule bwana ndiye mtu wa system yule bwana. Wallahi ukiambiwa hivyo unachunga sana usije ukayakanyaga. Sasa Mtume anakwambieni jihifadhini na hii ardhi, yani muogope isije ikawashuhudia kwenye yasiyotakiwa. Fa innaha ummakum, kwanza hii ardhi ni mama yenu nyinyi. Mnajua kama ardhi ndo mama yetu, ardhi ndo mama yetu iliyotuzaa mara ya kwanza, halafu ndo tukaja matumboni kwa mama zetu binadamu wenzetu, halafu tukizikwa tunarudishwa kwenye tumbo la mama yetu ardhi. Siku tukihitajiwa tunatoka kwenye tumbo la ardhi moja kwa moja. Kwa hiyo jihifadhini na ardhi, kwa sababu ardhi ni mama yenu. Katumia neno mama kwa sababu nyote mnatokana na hiyo ardhi. Wa innahu, na hakika, laisa min ahadin amilin alaiha khairan au sharran, eleweni hakuna yoyote kati yenu atakayefanya lake juu ya ardhi liwe la kheri au la shari, illa wa hiya mukhbiratun bihi, ila ajue ardhi kuna siku itakuja kumzungumzia habari zake, itakuja kutoa taarifa ya alichokifanya. Wanaondoka watu mjini, wanakwenda Kiwengwa kumba urembo, wanakwenda Makunduchi bichi, wanakwenda zao Charawe, wanakwenda zao Michamvi kustarehe pwani, wanawaiga wazungu. Mefahamiana? Wanaenda kwa raha zao, wakavua nguo, wakafanya wanayoyafanya, ardhi inawashuhudia. Kwa hiyo aelewe mmoja wenu, laisa min ahadin amilin alaiha, hakuna yoyote mwenye kutenda lake juu ya ardhi, khairan au sharra, liwe la kheri au la shari, illa wa hiya mukhbiratun bihi, isipokuwa itakuja kumsemea ardhi kwenye hilo alilolifanya juu yake. Kwa nini iseme? Bi anna rabbaka auha laha, kwa sababu Mola wako ataiagiza ifanye hivyo. Bi anna rabbaka, itasema, hamjaisikia kusema, lakini itasema kwa sababu Mola wako kaiagiza ifanye hivyo, na haiwezi kukataa agizo. Dhalika liikhbaru, huko kuja kutoa kwake habari, bisababin, ni kwa sababu anna Allaha jalla ta'zamatuhu, hakika ya Allah ambaye utukufu wake ni mkubwa, amaraha bidhalik, atakuwa ameiamrisha ifanye hivyo. Hebu nipe taarifa za hawa jamaa. Ardhi itatoa taarifa zao kwa sababu inawajua. Kwenye Suratu Najmi Allah amesema huwa a'lamu bikum, yeye Allah Mola wenu anakujueni vizuri nyie viumbe wake, tena anakujueni mbali. Idh anshaakum minal ardi, tangu alipoanza maumbo yenu kwa mara ya kwanza kutokana na ardhi. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, hatua ya pili anakujueni pale mlipoanza kuwa ni mimba, nutfatun amshajin, kwenye matumbo ya mama zenu. Pia lile tone alikuwa ana elimu nalo Allah. Fala tuzaku anfusakum, basi msijitakase wenyewe. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Allah ndo anayemjua zaidi nani kati yenu kanyooka, kafanya sawa, kamcha Mungu. Idh akhrajakum min al-ardi, ni kwamba angalieni watoto wenu mliowazaa wadogo bado wa miaka miwili mitatu. Mtoto wako wa miaka miwili, miaka 6 iliyopita hukujua kama wewe utapata mtoto. Kwa kupitia kula yako unayokula, mapembe, kuku wa kuchoma, nyama ya mbuzi, ya ng'ombe, samaki, mahindi, ndizi na kila kitu, kwenye mchanganyiko wa vyakula unavyokula wewe na akala mama watoto, mnapatikana vitu vingi. Kuna vitamins, Kuna protein, kuna nini, hichi kinafanya kazi hii mwilini, hichi kinafanya kazi hii mwilini, hichi kinafanya kazi hii mwilini. Pamoja na vingi kwenye mjumuiko wa vyakula unavyokula ambavyo vina asili ya ardhi, mnatengenezwa na mbegu za uzazi, ile ambayo itaumba yai la mwanamke na itaumba sperm ya mwanamme, inatokana na ardhi. Kwa hiyo kuanzia siku ulipoanza kuweka msosi, kutokana na ule msosi vikachukuliwa vitu vingi, kikiwemo na kile ambacho kimetumika kuumba mbegu. Ile mbegu Allah tangu inaanzwa ana elimu nayo, hajua mbegu hii ikaja ikachanganyika na kitu fulani, patakuwa mtoto atazaliwa balaa tupu, atakuwa mbaya kupita maelezo, maana mpaka ule mchanganyiko. Ndio maana dini ikatuhimiza tule vya halali na vizuri. Kama tungelikuwa tunaishi bila ya kufanya makosa, maisha yetu yangelikuwa ya raha kama tuko peponi. Lakini kosa lolote utakalolianza kuanzia siku ya kwanza, lazima utaona gharama yake. Umenifahamu eh? Ndio watu husema wengine, ukiambiwa mtoto wa haramu umepata, si lazima uwe umemzaa nje ya ndoa. Inawezekana vitu vya kuiba, vitu vilivyotokana na thamani ya kitu cha haramu na vitu vingine, wewe unafakamia tu, panatengenezwa vitu ambavyo vitakuja kuwa sio vizuri baadaye. Wewe mwenyewe umeanza. Ukiambiwa mche Mungu, mche Mungu, yani ufate taratibu. Kosa lolote utakalolifanya lina gharama, litakugharimu. Kwa hiyo huwa anshaakum, huwa a'lamu bikum, Mola wenu anakujueni vizuri nyewe viumbe wake. Tena ilmu yake ya kukujueni imeanza mbali. Idha anshaakum minal ardi, kuanzia pale alipoanzisha, alipoinitiate kuumbwa kwenu kutokana na vitu vilivyotokana na ardhi. Pale alikuwa ana elimu ya kutosha. Kile kilichoanza hichi kitakuwa hivi, kinaenda hapa, kikifanyika hivi itakuwa hivi. Hatua ya awali. Hatua ya pili, wa idha antum ajinnatum fi butuni ummahatikum, ana elimu na nyinyi pale mlipokuwa sasa ni mimba kwenye matumbo ya mama zenu. Sperm hii imeingia kwenye ovum hii, mchanganyiko hii zygote iliyopatikana hapa, hapa pamepatikana mashallah kitu kizuri, au pamezalikana hapa kitu cha shari. Ndio ile tunaambiwa katika hadithi, baada ya kukamilika umbo wanatumwa malaika waje waandike riziki ya mtu, ajali ya mtu, na uandikie huyu muovu au huyu mbaya, huyu mwema, kwa sababu Allah anajua hichi kilichochanganyika hapa, hichi hapana kitu kitakachokuwa hapa zaidi ya fujo na shari. Fala tuzaku anfusakum, basi msijitakase wenyewe mkajiona mko sawa, mko safi. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Allah ndo anayemjua zaidi nani kati yenu ni mcha Mungu anayefuata utaratibu. Hujipasishi mwenyewe kwa sababu mimi niko sawa, mimi mtu wa peponi. Kosa kufanya hivyo.